Watu wasiojulikana wamebomoa vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya sekondari Bungumbikiso, Halmashauri ya Buchosa, wilayani Sengerema. Vyumba vilivyobomolewa ni kati ya vyumba sita vya madarasa, vyumba vya walimu, maabara, jengo la utawala pamoja na choo vinavyojengwa kwa nguvu za wananchi. Akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, John Mongella, aliyetembelea eneo la tukio juzi, mwenyekiti wa kitongoji cha Nyakahoho ilipo shule hiyo, Christopher Kicheta, amesema hilo ni tukio la pili kwa majengo ya shule hiyo kubomolewa na watu wasiojulikana.
Jina naitwa Christopher Mwita Kicheta, mwenyekiti wa kitongoji. Jengo lilianzishwa mwaka 2019. Mara ya kwanza hili jengo lilikuwa limeshakamilika, likaja likabomolewa
Na nani?
na watu wasiojulikana. Kwa mara ya pili tena tukalijenga upya, serikali iliyokuwa imeingia madarakani, sisi kama mwenyekiti wa vitongoji, tena likabomolewa mwezi wa tatu. Sasa nafikiri hata kama unakumbuka kwenye mkutano wako wakati ulikuja, tulikupa hiyo taarifa, tukakwambia bana, jengo limebomolewa, lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanawashakia, lakini katika upelelezi kuonekana kwamba wale watu hawajulikani mpaka sasa hivi. Lakini hili jengo kiujumla si kwamba ni upepo, hapa kuna watu wanafanya mchezo wa kuigiza, wanabomoa.
Mkuu wa polisi wa wilaya ya Sengerema, mrakibu mwandamizi wa polisi Maili Makili, amemweleza mkuu wa mkoa kuwa jeshi hilo lilichunguza matukio hayo na kuwatia mbaroni watuhumiwa ambao hata hivyo waliachiwa baada ya ushahidi dhidi yao kukosekana.
Lakini sasa ule ushahidi wa moja kwa moja wa kusema nani aliwaona ndio ikawa inaleta shida, lakini waliohojiwa na jalada la kesi ya kuharibu mali ilifunguliwa.
Walioko labda nje, siamini kama itakuwa ni hapa, kwa sababu hapa kila mmoja alishiriki, kila mmoja kuijenga hii shule. Sidhani kama mtu anaweza akashiriki kujenga hii shule halafu akaja tena kubomoa, ili kesho tena atoe hiyo hela yake tena kuijenga hii shule halafu tena aje aibomoe. Mimi nafikiri watu hao wanatoka mbali na watakuwa na sababu zao, huenda wamechukia hii shule isijengwe maeneo haya, lakini maeneo haya yalikuwa ni maeneo kabisa mahususi ambayo yalikuwa ni mazuri kuigawanyisha hii sehemu, kwa sababu pale shule ilipo ya sekondari ni mbali sana, watoto wanaenda kwa baiskeli. Sasa hivi hawajarudi, wanafika hapa saa 2 za usiku, anatakiwa aenda kaoge, atoke kule, kujisomea inakuwa ni shida. Sisi tulikuwa naomba tu mkuu wa mkoa utusaidie kwa jinsi yoyote ile, hata kama sio kwa jinsi nyingine, sisi tuijenge wenyewe shule, lakini shule isibomolewe. Sasa
Sasa mimi namtafuta mbomoaji, maanake labda tuhamishie huko ofisi ya mkuu wa mkoa au ya mkuu wa wilaya.
tunakuheshimu wewe, ndio mkubwa, na tunaamini wewe ndio unaweza ukatusaidia kwa hilo.
Ikiwezekana kwa kusaidia labda tufanye hivyo.
Kwa wanakuja kuchezea na nili taasisi za serikali tujue.
Alafu serikali ina mkondo mkubwa sana.
Si nitakuta mmebomoa tena.
Hapana.
Hapana,
Endapo ikiwekewa ulinzi, mheshimiwa, nafikiri hata mwenyekiti wa kitongoji anaweza akaweka ulinzi, shule ikaendelea kujengwa.
Ulinzi anaweka nani sasa?
hata tukilala siku 7
Tunaanza mheshimiwa, tunaanza, watoto wanatembea umbali mrefu mno.
tunaweza.
Nataka kuambia siku 7 mkalala hapa, mtakaa hapa, mtakula nini?
Naam, ndio.
Si mtaondoka kwenda kulima?
Lazima
Nyumbani karibu sana.
Hapa cha msingi tu serikali isaidie kuweka ulinzi.
Sasa kwa nini nyinyi hamkuweka ulinzi? Si shule yenu ya watoto wenu?
Na sisi ndio tunajenga na tuliamua tujenge sisi wenyewe mheshimiwa, kwa sababu ya shida, watoto wanapata shida sana.
Sasa nachokueleza mimi, ninachowashangaa nasemaje? Mnajenga wenyewe kwa nguvu zenu wenyewe, halafu watu wanakuja kubomoa na nyinyi ndio walinzi. Sasa hamna uchungu wa nguvu zenu? Ndio nachouliza.
Kipindi inajengwa hii shule hatukujua kwamba wenye nia ambayo watakuja kuibomoa.
Kutokana na taarifa hizo, Mongella ametoa muda wa siku 14 madarasa yaliyobomolewa yawe yamejengwa, huku akiahidi kurejea kijijini hapo Agosti 24 mwaka huu kukagua na kufungua shule hiyo.
Itakuwaje majengo yanajengwa alafu mnasema yamebomolewa, mumjui mtu? Kwa hiyo tunafanya ustaarabu wa kuwasikiliza, mnafanya upuuzi. Alafu mnatoa hadithi ambazo akilini haziingii. Sasa jaribuni tena. Madarasa yanajengwa haya. Alafu hayo mashetani yenu mnayofuga ya kuja kubomoa madarasa yarudi tena muone.
Hamwezekani nyinyi mnakuja hapa mnahadisia vitu ambavyo havina maana. Mnajengaje eti watu wanabomoa? Alafu mnasema eti aje mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya atalala hapa na analinda madarasa ya watoto wenu?
Haiwezekani.
Sasa sisi tunasema tunasimamia yanajengwa, alafu tuone huo upuuzi tena muufanye tena.
Asante sana.
Mnapiga makofi ya nini? Mnashangilia upuuzi? Nyinyi mnajenga, alafu mnabomoa, alafu mnajifanya mnafanya siasa. Siasa gani za kipumbavu hizo? Siasa gani za kipumbavu hizo? Haya, endeleeni na tabia yenu muone. Hamwezi kuwa madarasa yanajengwa, mnakuja mnabomoa kwa ajili ya hadithi zenu za kijinga, alafu mnategemea serikali iache kujenga mazahanati huko. Bado tunahitaji wakina mama wajifungue, watoto wanaumwa. Saa hizi tungemaliza kujenga haya madarasa, hizo nguvu tunazorudia kufanya hapa, tusingefanya vitu vingine huko. Sasa nyinyi mtakuwa watu wa aina gani? Tunaanzisha maendeleo, tunarudi nyuma. Tunaanzisha maendeleo, tunarudi nyuma. Tutakuwa watu wa aina gani wakati watu wengine wanasonga mbele? Yaani nyinyi mnataka jamii yenu hiyo ya wajinga tu maisha milele. Muwe na uchungu na maendeleo ya watoto wenu. Sawa jamani?
Ndio.
Hatuwezi kuja hapa alafu kila mtu anajifanya hamnazo. Eti hatujui, hatujui maana yake nini? Na OCD, huu uzembe mimi mara ya mwisho sikubali uzembe wa namna hii.
Sawa.
Mtaondoka wote, acheni utani. Haiwezekani mnafanya upelelezi. Halo. Eti upelelezi gani huu? Kuna maelezo gani ya maana hapa? Upelelezi gani huu? Hakuna maelezo yote ya maana hapa mnatoa. Mmekamata nini? Kesi inaendelea, kesi gani? Sasa mnaona paka watu wanabeza.